Bwana, kutoka uwanja wa Mkwakwani nimekutana na mfanyabiashara wa kimataifa Mama Manji. Nasema mfanyabiashara wa kimataifa kwa sababu sasa hivi bwana biashara mpaka Algeria, South Africa, Mama Manji anauza tu jezi zake. Hana mpinzani, una mbambamba.
Nashukuru Mungu sina mbambamba na namshukuru Mungu kwanza klabu yangu ya Yanga. Nashukuru viongozi wangu wote wa Yanga walioteuliwa. Wamenipeleka Kongo, wamenipeleka South Africa, wamenipeleka Nigeria pamoja na Mama Samia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichagua, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mama Manji, tuzungumze hapo kabisa uhalisia. Nikikutazama umri wako umekula chumvi 50 50 kwenda mbele huko. Uliwahi kufikiria kwamba siku moja unaweza ukasafiri hizo nchi zote katika umri kama huu, especially kwa timu yako Young Africans?
Nimefanya biashara Malawi pale Lilongwe miaka 25.
We.
Wakati wa Mkapa nilikuwepo kule, wakati wa Mwinyi nilikuwepo.
Kwa hiyo ulibwino unazijua sana.
Wakati wa Mkapa nilikuwepo Malawi, wakati wa Kikwete niko Malawi, JC Banda yuko kule, wakati wa Bakiri Mruzi wanamchagua niko Malawi. Nimefanya biashara, nyumba zangu nimejenga nikiwa Malawi. Kwa hivyo Malawi nimefika Nampula, nimefika Zambia, nchi tatu hizo nimefika.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu Yanga wamenipeleka Kenya, nimeijua wakati tunacheza na Gor Mahia.
Hai.
Nimefika Kongo, nimefika Zambia, nishai kupika, nimefanya kupita tu. Nimepita tena South Africa, nilikuwa sijawahi kufika. Nimefika, nimeenda Nigeria, nashukuru Yanga kwa vitu hivyo.
Wakati mechi inachezeka ile Algeria walikuwa wananihadisia ambao wameenda kule mabaruti yale, namna ambavyo Waarabu namna ambavyo wanaanikiza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Haikukusumbua wewe?
Mi Baruti kwa hapa ndo nyumbani kwake kwa GSM, kwa sababu Baruti ataka pale taifa, tukianza tukishinda tunapiga Baruti. Baruti kwa Yanga. Baruti kwa Yanga kama vile kama makofi unampigia mtu makofi. Kwa sababu hata tukishinda pale unaona mechi zetu nzuri zile kubwa ambazo tunajua tunamaliza, au siku ya mwananchi lazima zipigwe baruti. Wale watu hatujui, itakiwa ifuate story yetu. Kwenye baruti ni jambo la kawaida kwa Yanga.
Unajisikiaje sasa kuona unauza jezi sasa hivi mpaka nje za nchi? Kwa sababu umeenda Algeria watu wanagombania Mama Manji, unaenda Kongo.
Yaani na Nigeria nimemaliza jezi zote. Nimeenda Kongo nimemaliza zote.
Pisi kama ngapi?
Nimeenda na pisi 180,000 nimemaliza.
Watu wanagombania.
Kongo nimeuza kwa dola 30 30 nimemaliza.
Hii maana yake Young Africans sasa hivi sio balaa.
Yaani nashukuru Mungu sana GSM, jezi zao wametoa ni nzuri. Soko limekuwa kubwa. Tofauti na mara ya kwanza wakati tunauza siku za nyuma huko hajachukua GSM, soko likopo liko chini. Lakini hawa GSM wamekuja kuipandisha chati jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga sasa hivi inauzwa bei, inauzwa vizuri. Unamwambia mtu akatai bei. Unamwambia dola 30 abishi. Lakini zamani kabla hajaingia GSM jezi haikufika hapa tunapouza saizi. Saizi iko nafasi nzuri sana ya kuuza jezi. Na GSM ndo amesababisha hata jezi zingine zimekuja kupanda bei. Kwa sababu hata hizo za Simba zenyewe wale wauzaji wa Simba walikuwa wauzi bei hizo, walikuwa wanauza 15. Lakini kaja GSM jezi 35 na wenyewe 35. Wewe uone kama hapo GSM amekuja vizuri sana. Namshukuru Mungu sana Garibu kwa biashara ya jezi. Amesababisha jezi imepanda kiwango. Zamani ilikuwa haina kiwango chochote, tunauza 15 10,000. Sasa ilikuwa jezi hiyo, si ilikuwa haina thamani. Hata Simba wenyewe walikuwa wanauza 10,000 10,000 15,000.
Kwa Simba mmewasaidia.
Tumewasaidia yani Garibu baada ya kwenda kuizindua ile jezi yake ya kwanza mstari kati 35,000. Na wenyewe wakaona kumbe 35 naweza kauzika. Wakatupata.
Quality wana quality hiyo sasa au bei tu?
Quality hawana, lakini zile bei zetu walivyoziona 35 ile mstari kati alivyoanza Garibu kutoa. Ndio na wenyewe ndio wamepata ile ile 35, lakini zamani ilikuwa 15 jezi. Hata kabla hajaingia na yeye GSM hajaingia huku kwetu jezi ilikuwa 15 10,000. Uone maajabu hayo, amekuja ametupandisha chati. Tulikuwepo tuko chini wakina mama, sasa hivi wakina mama tunasonga mbele, tuko juu.
Kesho bwana boli inatembea Mkwakwani hapa. Nataka nifahamu Young Africans anatetea taji lake kwa maana kombe la FA. Msimu wa mwaka jana alichukua, mwaka huu ameingia na Azam FC. Kwa namna ambavyo naangalia performance za timu zote mbili, wamekutana kwenye ligi mara mbili, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ya kwanza sare, ya pili mkawafunga 3-2. Ilikuwa mchezo mgumu sana. Sasa hivi unauonaje Mama Manji?
Mimi kwanza na kitu cha kwanza kabisa naonea huruma wachezaji wangu.
Kwa nini unaona huruma?
Naonea huruma sana wale watoto kwa sababu wametoka Nigeria. Wameshinda siku hii tulivyokula chakula na mama, kesho yake wameenda Mbeya wakacheza mechi. Wametoka Mbeya Wameingia jana hapa, wanashinda leo, wanakuja leo.
Maana jana walishinda kwenye parade.
Ehe, jana wameshinda kwenye paredi ya ile ya ubingwa. Leo wanakuja hapa, kesho wanacheza mechi. Naonea huruma sana. Jana wameondoka na ndege kule saa 4:15 Mbeya. Lakini wako Dar es Salaam, wameingia na ile paredi la Dar es Salaam. Leo hii tena wanakuja tena na ndege mpaka hapa. Kwa kweli naona kama vile wanapata shida sana.
Kwa mechi itakuwaje? Maana mnakutana na Azam ambao Mayele anasema yaani ya Azam inawakamiaga Yanga.
Mimi hata kama tukitukamia, lakini mimi nitashinda hii mechi, ila wachezaji wangu naonea huruma tu, wamechoka. Hata kitokea kitu chochote siwezi kuwalaumu, wamechoka sana. Kwa jinsi nilivyoona toka nikiwa nao Nigeria, tumekuja, tumeenda kwa mama, tumeenda Mbeya, tunarudi hapa, yani wachezaji wamechoka. Hawajapumzika ile inavyotakiwa. Kwa hivyo mimi chochote katotokea sitawalaumu. Kwa mimi lakini nilivyoiona timu, siwezi kuwalaumu, watoto wamechoka sana. Wamechoka.
Bwana mtazamaji wa Bongo5, nipo na Mama Manji, mama wa mpira kabisa. Boli ipo hapa. Mimi nataka nipate tathmini yako kiufupi. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu kanuni ambazo zitatumika kupata mfungaji bora. Manake zinasemekana zipo, lakini wengine wanasema kwa maana mwenye magoli machache ya penati anastahili kupewa, wengine wanasema mwenye magoli mengi pamoja na assist anastahili kupewa. Wewe umekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, umefuatilia mpira, uzoefu wako, nini kifanyike hapo?
Mimi niko kwenye mpira toka enzi za Tenga ndo nimeanza kufuatilia sana mpira.
Ndio, nini kifanyike hapo?
Enzi za Tenga. Mimi kwa mimi binafsi magoli ya penalty anakuwa huwezi ukapewa kwa sababu ile la kutengewa, si ndio? Mimi ninavyojua yule ambaye hajafunga kwa penalty amefunga kwa penalty, lakini labda ana goli moja au magoli mawili anaweza kala, lakini yule mwenye magoli mengi ya penalty apewi. Anatakiwa yule aliojituma mwenyewe kwa mguu wake akatoa jasho. Yaani hapa sasa hivi naenda kufunga kwa jasho langu, yule ndo anastahili kupewa.
Ndio.
Lakini sio yule ametengewa tu anafunga. Lile rahisi, wewe unalionaje?
Watu wanasema kwa misimu kama mitatu nyuma iliwahi kutokea scenario kama hiyo, kwa maana ya Msuva na Abdulrahman Musa wa Ruvu Shooting wakapewa wote viatu.
Inawezekana basi kama wakipewa wote ni sawa, lakini kwa mimi kweli ilitakiwa kupewa viatu kwa penalty. Sikatai apewe, lakini kwa sababu ni penalty hakuna neno. Ila
Lakini wale wote pia Mayele na Saido wapo kwenye kitengo kile kategori ya MVP, mchezaji bora wa ligi. Wewe kama hao wawili ukiwaweka, nani unaweza kumpa? Ukiachana sasa na tuzo ya kwa maana ya mfungaji bora.
mimi kusema la kweli naweza nikampa Mayele kwa sababu nazungumza, simsemi kwa sababu yuko kwenye timu yangu.
Ndio.
Namsema kwa sababu Mayele toka amekuja naelewa mchezaji wake.
Ndio.
Nimekaa na huyo mtu ambao mnasema mimi sasa hivi eti amemfikia Mayele timu.
Saido mchezaji.
Saido hakati yuko Yanga, mbona hakufunga magoli?
Sasa alikuwa na magoli na
Nasemaje, mbona hakufunga magoli mengi kama haya? Hapa mimi naona kama magoli yenyewe kama ya mchongo.
sasa si msimu huu.
Magoli yenyewe kweli naona mchongo, naona mbona hakufunga kwenye timu hizi?
Kwa nini ya mchongo?
Hakufunga magoli na nimekaa nao muda mrefu.
Sasa huu si msimu mwingine Mama Manji.
Msimu mwingine lakini magoli yenyewe naona kama sio.
Wewe magoli gani ambayo unaona sio?
Mimi naona kama magoli yake sio bwana wewe.
Kama yapi?
Nimefuatilia rekodi yake timu zote alikotoka.
Ndio.
Nimeifuatilia.
Geita alifunga kama goli 6.
Amefunga goli 6, sawa Geita. Lakini nakwambiaje mimi kote nilikopitia Geita ni timu ndogo. Natafuta zile timu kubwa alizochezea yeye.
Ulaya.
Ulaya, goli zake mwisho 3, kuja chini 2 3. Sasa mimi namuona ile anafunga goli 5. Naona kama magoli ya mchongo.
Kwa anakuchanganya.
Mimi sijamuelewa bado. Sijamuelewa kama ni mchezaji bora. Mchezaji bora yule ambaye anacheza hata goli moja anapata, magoli mawili anapata kwa mechi moja, lakini magoli 5 naona kama kuna mchongo hapo unatumika.
Sasa wataangalia vigezo Mama Manji.
Bwana mimi wewe unavyoona ni mchezaji wa kihalali huo. Huo unaona ni ufungaji wa kihalali?
Kwa sababu sisi tunaangalia.
Mimi naomba ili usilikate lipeleke lote.
Ndio mimi silikati.
Waangalie watu watakavyozungumza, lakini mimi naona kama vile ya mchongo. Mimi na akili yangu niko kwenye mpira toka 82.
Ngoja.
Niko kwenye mpira 82, wewe ulikuwa wapi?
82 sijazaliwa mama.
Hujazaliwa. Sasa mimi naona kama magoli ya yule bwana kama ya mchongo. Kama wameyapanga, kama wanataka kuanza kampeni kama ile walivyomwambia yule Manzoki anakuja alafu hayupo. Wewe unaonaje? Kama vile kama ya mchongo, kwa sababu Simba mchongo ndo kawaida yao. Wasema Manzoki tumemchukua. Simba mchongo ndo kawaida yao.
Kwa nini unasema hivyo?
Wamesema tumemleta Manzoki. Tumemsasha msajili. Imeisha tu ule mkutano wao, Manzoki kaenda kule kasajiliwa miaka 3.
Wanasema Manzoki alikuja mwenyewe kama shabiki.
Hapana we.
Alikuja kwa gharama zake.
We kasema nani?
Kwa mapenzi yake mwenyewe.
We kasema nani? Mbona alisema kule ameongopa anaumwa, huku ameambiwa bila hivyo tupiti kwenye nani?
Mimi Simba siwaelewi.
Kwa maana yake tuzo ya mfungaji bora wewe Saido umpi wala mchezaji bora?
Simpi.
Nani sana stahili kupewa?
Wa pili ni nani katika ufungaji bora?
Wa pili, Mayele wamefungana magoli 17.
Nataka wa pili yake.
Kwenye mchezaji bora. Maana yake mchezaji bora yuko Chama, yuko
Chama nampa. Chama nampa tena kwa nguvu zote.
Chama baba.
Chama akipiga mpira wa kueleweka. Kwa sababu Chama, mimi ninavyosema Chama sijamuona mpira wake wa makando kando. Anakuvizia wewe, uliposinzia ndipo anakumaliza. Chama anafuatilia sana mipira ya wachezaji. Unaposinzia ndo anakumaliza. Chama mjanja sana kimpira wake. Anaangalia huku, anaangalia huku, alafu anafunga. Basi macho yake yako juu juu.
Macho yake hapo juu juu Chama.
Yaani uko makini na mpira wake na watu ambao uko nao karibu. Chama anaweza kumpa kama basi awe mshindaji wa pili.
Haya. Mama Manji umechambua mpira vizuri. Mimi nataka tumalize na kwenye beki bora. Pale kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Kapombe, kuna Mohamed Hussein Shabalala.
Ja. Yaani wote wawili nawapa kwangu.
Kwa nini?
Nampa Jobu, nampa Mwamnyeto, nampa na Jobu.
Kwa nini sasa useme kwa nini unampa Jobu na Mwamnyeto?
Angalia hata magoli waliofungwa wale na magoli wale wamefungwa mara ngapi na magoli wametangulizwa mara ngapi, na hapa yote naipa Yanga.
Yanga si wamefungwa mengi sasa.
Wamefungwa mengi lakini hapa Yanga. Yanga anakuwa amechoka, ametoka kucheza kimataifa lakini hapa Yanga. Yanga amejitahidi hata kimataifa.
Sasa hii si ya ligi, mchezaji bora wa
Hata kimataifa na ndani mimi yote nachanganya. Wamejitahidi yote nachanganya.
Wewe unachanganya, hutaki kuelewa.
Mimi sitaki kuelewa, yote nachanganya.
Wewe hutaki kumsikiliza mtu.
Mwamnyeto nampa moja, mara ya pili nampa Jobu. Niletee mwingine.
Inatakiwa moja sasa. Mwamnyeto na Jobu. Anabaki tuzo wako wawili hapo, Simba tushawatoa. Simba hapa tunawatoa pembeni.
Vipi, natakiwa wapewe wote wawili.
Sasa wanapewaje tuzo moja?
Haya, kama tunzo moja basi apewe Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Nampa Mwamnyeto.
Kwa nini Mwamnyeto na Sojo?
Jobu wa kwangu, Jobu naona kama vile mechi zingine alikuwa anakaa sana nje.
Bakari kipindi cha kwanza ndo alianza nje sana Bakari.
Akaanza Mwamnyeto.
Hakucheza muda mrefu.
Akaja Jobu. Lakini mimi ndo maana nikasemaje wote? Kwa sababu na mimi niliona hili la nyuma. Wote wapewe. Wote wapewe.
Nataka kwa mwaka huu Tanzania nzima ukipewa tuzo ya heshima Mama Manji kuhusu mpira, wewe unampa nani?
Nampa Engineer Hersi Said. Ndio yule, yani ndio mfalme.
Mama Samia.
Mama Samia wa pili.
Kwa hiyo anaanza Elsie anakuja Mama Samia.
Kuja Samia. Hao watu wawili hao lazima wapewe tunzo.
Ndio.
Kwa sababu Mama Samia ameingiza nguvu na engineer amesajili.
Ndio.
Yule mama kafocus sana kuwaweka watu sawa. Yaani washambulie mpira, wapambane zaidi kufatana na alichokuwa ametuahidi.
Wapambane zaidi.
Kwa hivyo mimi wa pili nampa Samia, wa tatu nampa Engineer Hersi. Yaani wa kwanza Engineer Hersi, wa kwanza Engineer Hersi, wa pili nampa Mama Samia.
Wa kwanza. Ndio.
Wa tatu nampa Karia.
Watatu?
Nampa Karia.
Kwa nini Karia hapo?
Nampa tu Karia kwa sababu nimeona anapambana hata kwetu sisi anatufuata. Anakuja ingaje ndio hivyo tena tunajua upande wa pili lakini anakuja.
Sasa ndio hivyo vipi?
Mtani wangu yule lazima nimtanie kidogo.
Ndio.
Na kwetu anakuja hata Mbeya tulikuwa naye. Mtani wangu Karia, Ana baya, ana baya.
Ana baya.
Kama basi analo basi pembeni, lakini kwetu ana baya.
Hapo nimegundua kitu. Wakati Yanga inafanya vibaya mlikuwa mnamshutumu sana. Lakini sasa hivi imefanya vizuri, kwa nini?
Mimi sasa hivi nimemwona kama Karia tunamshutumu kwa kumuonea. Wale watu wake wale. Wa Karia wale watu wake wale. Wale sijui wapanga sijui kama hivi Karia alikopombea watu wale wakupanga panga sijui nini, wale ndio wabaya. Na makatibu wake ndio siwaelewi mimi.
Ndio waelewi.
Siwaelewi.
Wanakuchanganya.
Wananichanganya, lakini Karia nilikuwa sijaelewa, sasa hivi ndio niko makini. Jinsi nimeangalia tumefuatia Nigeria wapi, nimeona kama Karia ana matatizo, ila wale watu wake wale wanamfuata nyuma wale ndio sio watu. Wewe unaonaje?
Mimi bwana sijui.
Kwa mimi nilivyochekecha mimi. Maana watu wengine pale wako katibu yule sikasoma mpaka Simba kachezea, mimi nakumbuka enzi hizo, wewe ulikuwa mdogo.
Nilikuwa hata sijazaliwa, sio mdogo.
Ulikuwa mdogo. Hapo watu pale waliocheza Simba. Mimi nawajua pale kwenye nani.
Akicheza Simba inakuwa ina ubaya gani kwa maana na kwenye uongo?
Hata mtu mkubwa akiwa wa Yanga pale, kiongozi akiwa nani, lazima Simba atakuja kushtumu yule Yanga sijui nini na nini. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo nakuwa kama kuna upendeleo fulani kwenye Usimba.
Ndio. Bwana, cha mwisho cha kumalizia Mama Manji, mimi nataka uwaambie watu jezi upo Mkwakwani hapa waje. Shika mic hii hapa. Naona kuna vitu vipya hivi vya ubingwa.
Mimi kama Mama Manji na waombeni, hakuna jezi Inapatikana sehemu yoyote ubingwa, bali inapatikana kwa Mama Manji.
Original.
Jezi original, jezi ya Yanga original ambayo jana walivaa jana wakati tunafika pale na ndege Dar es Salaam mpaka tumefika klabuni. Jezi original ya Yanga inapatikana hapa 40,000 tu.
Feki miaka mingapi?
Feki lazima tukukamate ndugu yangu. Na leo tena tuna uchungu. Lazima tukumalizie uchungu wetu.
Shukrani.
Asante sana.